Daktari mmoja wa kina mama ajulikanaye kwa jina la Dr. Javed anatuhumiwa kwa kufanya upasuaji kwa wanawake na kutoa viungo vya uzazi bila ridhaa zao. Dr. Javed Perwaiz ni daktari bingwa wa kina mama. Amewadanganya wanawake kuhusu afya zao na kuwasababishia majeraha makubwa, kwa mujibu wa shirika la upelelezi la Marekani FBI. Mmoja wa wagonjwa wake ametuhumu na kumfikisha mahakamani. Amefikishwa katika mahakama huko Virginia nchini Marekani. Tangu kukamatwa kwake tarehe 8 Novemba, zaidi ya wanawake 126 wameripoti na kulalamika kuhusu tabia zake hizo. Siku ya Alhamis, jaji wa mahakama alitoa amri ya kukamatwa kwa Dr. Perwaiz wakati akisubiri hukumu yake. Kwa mujibu wa hati ya kukamatwa ya FBI, Dr. Perwaiz alituhumiwa kutoa majibu ya uongo ya kiafya na kufanya upasuaji usio wa lazima kwa wagonjwa wake na bila ridhaa zao. Amefanya upasuaji wa kutoa sehemu za uzazi wa wanawake bila ridhaa zao pamoja na kufunga uzazi. Kwa mujibu wa taarifa zilizofikishwa mahakamani katika kipindi cha mwaka 2014-2018, Dr. Perwaiz amefanya upasuaji kwa asilimia 40 ya wanawake wanaopokea matibabu wakiwa na kipato cha chini. Katika kundi la wagonjwa wanawake 510, asilimia 42 walifanyiwa angalau upasuaji wa aina mbili. Shirika la upelelezi la FBI lilipewa taarifa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na muuguzi ambaye alisikia kutoka kwa mgonjwa mmoja. Dr. Perwaiz amesoma masomo yake ya utabibu huko Pakistani na alipata leseni ya kufanya kazi Virginia, Marekani mwaka 1980. Mwaka 1982 alipoteza sifa zake za kufanya kazi katika hospitali huko Maryland kutokana na maamuzi mabaya ya kitabibu. Kwa mujibu wa FBI, alifanyiwa uchunguzi mara ya kwanza na bodi ya madaktari wa Virginia kwa kufanya upasuaji bila kuwa na maamuzi yasiyo na weledi wa kitaalamu. Baada ya kukubali hatia ya kukwepa kodi 1996, alinyang'anywa leseni kwa miaka miwili. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.